Episode hii ya The Scarecrow imekuwa ya kutisha kuliko zote na mwisho wake umeacha watu wengi hawaamini kilichotokea. Karibu tena kwenye channel. Leo tunakuletea recap ya episode 7 ya The Scarecrow, episode ambayo siri na hofu zimefika kiwango kingine kabisa. Episode hii inaanza kwa hali ya taharuki kubwa kijijini baada ya matukio ya episode iliyopita. Wakazi wengi sasa wanaamini kuwa Scarecrow si hadithi tena bali ni kitu halisi kinachoweza kuharibu maisha yao. Mhusika mkuu anaendelea kutafuta ukweli kuhusu Scarecrow, lakini kadri anavyozidi kuchunguza, ndivyo anavyoingia kwenye hatari kubwa zaidi. Kuna dalili kuwa baadhi ya watu kijijini wanajua ukweli wote, lakini wanaogopa kuusema wazi. Na hapa nataka mjibu kwenye comments. Je, wewe unaamini Scarecrow ni mtu wa kawaida au kuna nguvu nyingine nyuma yake? Kadri story inavyoendelea, matukio ya ajabu yanaongezeka. Kuna tukio moja la kutisha ambalo linafanya wakazi wengi kuanza kupoteza matumaini kabisa. Wakati huo huo, siri za zamani zinaanza kufichuka polepole. Tunaanza kuona kuwa kuna tukio lilitokea miaka mingi iliyopita ambalo lina uhusiano mkubwa sana na Scarecrow. Comment hapo chini, unadhani nani anaficha ukweli mkubwa zaidi kwenye hii story? Mahusiano kati ya wahusika yanaendelea kuvunjika. Hakuna anayemwamini mwenzake tena, na hofu imeanza kuwabadilisha baadhi yao kabisa. Kadri episode inavyokaribia mwisho, tension inapanda sana. Mhusika mkuu anakaribia kugundua ukweli wote, lakini kabla hajafika mwisho anakutana na tukio la kushtua ambalo linabadilisha kila kitu. Mwisho wa episode unakuja na twist kali sana. Tukio la mwisho linaonyesha kuwa hatari iko karibu zaidi kuliko walivyodhani na mambo mabaya zaidi yanaweza kutokea kwenye episode inayofuata. Naomba uniambie kwenye comments. Hii ndiyo episode kali zaidi ya The Scarecrow mpaka sasa au bado? Kwa kifupi, episode 7 ya The Scarecrow imejaa hofu, siri nzito, drama kali na suspense inayokufanya ushindwe kusubiri episode inayofuata. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwa recap zaidi.